Mada niliyopewa ni kuongea na vijana, lakini wote mlioko hapa ni vijana. Kama wewe si kijana, basi una kijana nyumbani kwako na ni msimamizi wa kijana. Na kama wewe huna kijana unayemlea, basi unaye mtoto mdogo ambaye anaelekea ujanani. Kwa hiyo huyo aje naye atakuwa kijana vile vile. Na Waswahili husema samaki mkunje angali mbichi. Maneno yangu yatatokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo msingi wa mada yangu. Maneno haya anayasimulia Abu Dharr al-Ghifari ambaye jina lake Hasan Jundub ibn Junada radhiyallahu anhu. Kamkuta Sheikh Tawil hapa akimzungumzia Sheikh na hadithi aliyotoa Abu Dharr, sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Abu Dharr, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume wa Allah, rahma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, amesema ittaqullaha haithuma kunt, muogope Allah popote ulipo. Wa atbi'u sayi'atan hasanatan tamhuha, na ufuatishe yale mabaya uyafuatishe yaliyokuwa mazuri, yale mazuri yatayafuta yale mabaya. Kisha akasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasana, na uchangamane na watu, utangamane na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Maneno haya anayazungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya haya maneno ya Mtume tunaweza kupata wasia wa aina tatu. Wasia wa kwanza sitouongelea kwa sababu ya muda. Wasia wa pili sitouongelea kwa sababu ya muda. Nitaenda moja kwa moja wasia wangapi? Watatu. Nao tutaongelea biikhtisarin jiddan. Wasia wa kwanza ni ittaqullaha, muogope nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa Mtume alizungumzia kumwogopa Allah, attaqwa. Na takwa ni mambo mawili kwa ufupi sana, mawili tu, kama alivyosema aktharul ulama kwamba huwa tahalli wa takhalli. Kumwogopa Allah ni kujipamba na kujivua. Antatahalla bi awamirillahi azza wa jalla, kujipamba na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa antatakhalla mimma nahahu Allahu azza wa jalla, na kujivua yale aliyoyazuia Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya takwa. Ni vitu vingapi? Kutekeleza maamrisho ya Allah na kuyaacha makatazo ya nani? Ya Allah. Ndiyo takwa. Kwa hiyo hatuna haja kuzunguka sana kwenye takwa la. Kisha wasia wa pili akasema, na ufuatishe yale mabaya uliyoyafanya, kuyafuatisha mazuri, ili haya mazuri yaje kuyafuta ya mabaya. Lakini falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikusudia nini? Kuna watu hufanya maasi ya kwa kuteleza au kwa kuelemewa na kuzingwa na mashetani na mabalaa na mazingira, kwa sababu albi'atu athir. Waarabu wanasema mazingira yanaathiri. Wewe umeenda kupanga nyumba, kila siku linapigwa sebene alfajiri mpaka kulala. Kuna muda utajisikia na wewe unaingia kwenye mistari ile. Basi na khiari utajikuta ushaunga tu. Na pengine mashairi yenyewe yaliyomo katika wimbo ule ni mashairi machafu, lakini kwa sababu mazingira yamekuathiri na hujawa na wasa wa kuweza kuiondoka mazingira yale. Si kwamba umelazimika, yani unajilazimisha ufanye maasi afu ndo ufute. Hiyo haipo. Tungeliongelea zaidi hayo masala katika takwa, lakini tumesema muda hautoshi. Kwa hiyo tunapoteleza katika makosa, tukafanya makosa, tufanye haraka kutubia. Tukisema kufatisha mazuri, manake ni kuleta toba ya haraka. Na wengi tuko hapo kwenye nafsi lawama, katika zile nafsi tatu. Nafsi ya kujilaumu laumu, ushafanya umeteleza, Astaghfirullah, imekuwaje tena mie? Sawa eh? Unajitenga, unafanya toba, unarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndicho alichokisisitiza Mtume Muhammad sallallahu. Wasia wangapi huo? Wa pili. Lakini vijana, mie nikwambiani na walezi wa vijana kwamba haya yote mawili hayawezi kufanya kazi wala hayatokuwa na nguvu kama hakutokuwa na khuluqun hasana, tabia zilizokuwa njema, tabia bora. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura Tini kama sikosea, asema inna walaqad anasema watini wa zaitun wa turi sinina wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Mahallu shahid. Na tumemuumba mwanadamu katika umbile lilokuwa zuri, ahsanu taqwim, umbile lilokuwa zuri. Asili yetu sisi umbile letu ni zuri sana, mpaka malaika mpaka majini waona wivu kwetu sisi. Lakini je, sie tuijua thamani ya umbile letu? Leo kijana unasahau kwamba asili yako ulikuwa dhalili sana. Allah kakusawazisha umbile lako, umekamilika akili yako na maungo yako, umekuwa mkubwa kiasi, ushavunja ungo kama binti, kijana wa kiume tayari umebaligh. Sasa unaanza kuvimbisha mabega, unasahau kwamba wewe ni umbile lilokuwa bora linalohitaji limtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, litekeleze yale majukumu ya msingi na malengo ya Allah kukuumba. Husnul khulq, tabia njema. Kwa hiyo sisi tumeumbwa katika tabia njema, na Mwenyezi Mungu akamleta mtume awe kwetu sisi ni mfano wa kumuiga katika zile tabia njema. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu wa tabia njema. Ndio maana Allah akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyie kwa mtume, kutokana na mtume au katika mtume, kuwa mtume ni kigizo chema kwenu. Lakini kwa kina nani basi? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule anayetarajia kwamba Mwenyezi Mungu yupo na atalipa na atauliza na ataadhibu na atastarehesha baada ya hukumu, na akaamini kwamba kuna siku ya malipo ambayo ni siku ya mwisho, lazima matendo yako yatahesabiwa. Hakuna namna, lazima uhesabiwe siku ya Kiyama. Hawa ndio ambao Muhammad atakuwa ni kigizo chao. Kwa nini Muhammad awe kigizo chema kwetu sisi? Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa kukamilisha utukufu wa tabia. Mitume wote walikuwa na tabia njema, lakini utukufu wa tabia njema kapewa nani? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Bi Aisha radhiyallahu anha anaulizwa, kaifa kana akhlaqu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tuambie ilikuwaje tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akisema kana akhlaquhu alquran, hakika tabia za mtume ilikuwa ni nini? Alquran. Qurani ambayo Allah anaisifia anasema la raiba fihi, haina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mnaona tabia njema, ucha Mungu inakwenda futa mabaya kwa mema. Yaani ni kitu ambacho kijana yoyote akiyaishi haya, akaishi kumwogopa Allah, akajua kukumbuka kwamba ameteleza, awahi kurejea katika njia ya haki, na akawa na tabia njema, ulimwengu utakuwa safi kabisa. Kwa nini vijana? Vijana wana uwezo wa kufanya ufisadi katika ardhi kuliko kiumbe chochote alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutumia nguvu yao ya nini? Ya ujana. Na vijana wanaweza wakafanya mema katika ardhi kuliko kiumbe chochote katika ardhi, kwa sababu ya nguvu yao ya nini? Ya ujana. Nguvu ya mwili, nguvu ya akili na sababu wanazo. Ndio maana kijana akiamua kuwa jambazi, Mtaa saa 12 watu wamefunga milango. Kuna vichochoro huwezi kukatiza sababu kuna kijana. Kijana yule anafanya ufisadi katika ardhi. Na kuna kijana mcha Mungu, mtaa mzima utamwongelea yeye. Kila anayemuona anasema mashaallah, hawa ndio vijana wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana wa aina gani? Kijana mashaallah, kijana mwenye tabia njema, husnul khulq. Namalizia kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na tabia njema. Angalia, mtume hakuacha kufundisha tabia njema hata kwa watoto wadogo. Kaka yake Salama wanakaa pale kwenye sahani kula na mtume, na ni mtoto wa kufikia. Kaja Ummu Salama kuolewa na mtume akiwa na kijitoto kidogo, basi akakaa nacho kitoto cha kiume. Wakati wa kule yule mtoto ikawa upeleka mkono wake ovyo ovyo kwenye sahani pale, mtume akamzuia mkono, kisha akamwambia ya ghulamu samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Sema e mtoto, sema bismillah, taja jina la Mola, wa kul biyaminika, na ule kwa mkono wa kulia. Mtoto yuko mkono wote ule ana chakula. Kisha akamwambia wa kul mimma yalika, na kula chakula kilicho mbele yako. Hizi ni husnul khulqi. Hata ukienda na mtoto wako umemfunza hivi sehemu yoyote, watu wanaanza kujua huyu ni mtoto amelelewa. Kwa hiyo chukue machache tu katika mengi niliyoyaongea. Mimi naamini ni mengi sana, ila chukua mangapi? Machache tu ukayafanyie kazi. Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia wote tuwe ni wenye kufaidika insha Allah. Tusikose kusikilizana, tuna vipindi redioni. Mimi na kipindi changu kinaitwa Ujumbe wa Qur'an, kila siku saa 9:30 mpaka saa 10. Nadhani mnakifahamu. Inshallah tuendelee kufundishana. Tuwashukuru watu wa Iqra FM kwa juhudi zao wanazozifanya kwa ajili ya dini yetu. Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie nguvu, awape watu wa kuwainua zaidi, na sisi tushiriki katika kuinuana inshallah. Afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.